Jumatatu nilikuja kuonana na baba, akaniombea na akanipa maelekezo ya kutumia vifaa.
Ndio.
Nilipokuja nilikuwa na vifaa vya kiroho.
Vifaa vya kiroho. Ndio.
Nilipokuja nilikuwa na changamoto ya maumivu ya mwili, kichwa pamoja na tumbo. Lakini pia kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa.
Ndio.
Lakini tangu nimeanza kutumia hivyo vifaa vya kiroho, namshukuru Mungu, maumivu ya kichwa siyasikii tena.
Ndio.
Maumivu ya tumbo yaliyokuwepo na kifua kilichokuwa kinanibana na kichomi yametoweka. Sasa hivi niko huru, namshukuru Mungu.
Haleluya. Na hicho kichwa na kifua na kichomi na tumbo vilikusumbua kwa miaka mingapi?
Amen. Ni muda mrefu.
Muda mrefu. Umejaribu labda kutafuta solution wapi na wapi? Nataka tujue ukubwa wa tatizo. Maana unaweza kuwa unafikiri ni kifua tu cha kawaida cha mwaka mmoja au miezi miwili. Umejaribu kutafuta solution wapi na wapi?
Nilianza na hospitali, baada ya hospitali nilikuwa kwenye maombi lakini sikuweza kufanikiwa.
Okay. Kwa mwaposto ulienda?
Ndio baba. Kwa sijawahi kwenda.
No.
Ndio.
Ubarikiwe sana. Mungu amekufungua, Mungu atakuweka juu na uchumi utafunguka, watoto watabarikiwa, kila kitu utasema hakika Yesu ya binti yetu.
Amina baba. Nashukuru. Amina. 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 Ni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Modesta Mungwana kutoka Kinesi.
Ndio.
Mimi nilifika hapa madhabahu hii Jumatatu.
Kuna siku ya unabii ya mtu mmoja mmoja.
Ndio. Nilikuwa nasumbuliwa sana na mwili wangu. Ulikuwa unauma, unakuwa mzito, upande wa kushoto unakuwa kama unapooza na maumivu makali. Miguu inakuwa kama inapinda, inakakamaa kurudi nyuma.
Ndio.
Bapa hili la tako lote lilikuwa na kama misumari, nikikaa kwenye kiti sikaliki.
Ndio.
Amani ilikuwa haipo kwa kweli. Magonjwa mengine wakati mwingine nashindwa kujitambua naugua nini. Nikienda hospitali nikipima naambiwa homa ya nyama, naambiwa typhoid, UTI, malaria sugu. Natumia dawa, dozi zinaisha, lakini tatizo liko pale pale. Na mwili wangu unaendelea kudhoofika. Amani nyumbani haipo. Naenda kanisani lakini nikirudi nakutana na giza kubwa ambalo ni mchana ni usiku, ni giza.
Yaani unaumwa, amani nyumbani hamna. Wao kubembeleza kusema pole hayupo. Haleluya. Na hiyo ni ugonjwa mwingine. Pengine na uchumi haupo.
Haupo kabisa.
Afadhali ungekuwa unaumwa lakini unakunywa kachai kako kama maziwa. Akapo.
Haupo.
Haleluya.
Amina.
Angalia hapo shetani lakini anapinya mpaka useme eh.
Naugua mimi mwenyewe mpaka watoto wakamwana wote tunakuwa hoi. Nikaamua kutafuta madhabahu hii.
Na kabla ya madhabahu baada ya kwenda hospitali ulienda kwa waganga au kwenye maombi kwingine?
Lakini nilienda kwa waganga nikaona hakuna msaada, nikaenda hospitali msaada sikupata, nikageuka kutafuta Mungu. Nilikuwa na sali, nina muda wa miaka 2 nimeokoka, nampenda Yesu kama yote, lakini bado
Umeokoka na unampenda Yesu. Lakini ulikuwa hujawahi kuona hayo mambo. Mbona cheka? Haleluya. Ndio sema kwa nawafundisha. Unaweza ukaomba lakini Mungu asifanyeje? Asikuitikie. Inawezekana kama mkichengana kwa namna fulani. Miaka miwili. Miaka miwili ni mingi unaomba. Mwafrika, ushakata tamaa zamani.
nilivyokanyaga hapa, mtumishi alitupokea akatufundisha somo, baadaye tukatoa sadaka. Nilivyokuja kujiungamanisha na sadaka madhabahu hapa, kwa kweli nilisikia mzigo mzito tumboni mwangu kama mtoto akicheza kabisa.
Ukiwa madhabahuni.
Nimepiga magoti najiungamanisha na sadaka yangu. Mzigo mkubwa uko tumboni, unaunguruma, unashuka kama unataka kupita, lakini haukupita. Nguvu zikakashikia, nguvu zinaniishia. Baadaye nikasikia nguvu zinarudi, nikarudi nikakaa. Tokelezea hapa, kinatokelezea hapa hapa mpaka sasa alama nyeusi ipo.
Mpaka ukakuta alama.
Baba, kilikuwa kinachomoka sikioni, lakini nachungulia, umeme umewaka, nawasha simu sioni, alafu miguu inaenda hivi, mguu unaenda hivi, nalia machozi safari tatu. Ya nne katulia, nikapata usingizi. Namshukuru Mungu ameniponya.
Kwa hiyo kifua kinauma?
Namshukuru Mungu.
Kifua kiumi?
Hakiumi.
Kichwa?
Hakiumi baba. Siumwi tena.
Miguu. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Na wewe umeumwa kwa muda gani mama?
Ninaamini baba, kufunguliwa kwangu kufungue na familia yangu yote.
Namshukuru Mungu wa mahali hapa. Jamani, hii madhabahu inatenda. Inatenda. Mambo ambayo naona kwenye familia yangu ni makubwa. Nilifika hapa toka mwezi wa 7.
Ndiyo.
Nikiwa niko Musoma huwa nakuja kuabudu mahali hapa.
Ndiyo.
Mwezi wa 7 huo nikachukua chumvi. Nilipochukua chumvi ya mahali hapa, nikaenda nikamwaga kwenye uwanja wangu. Pale nyumbani kwangu kuna mijusi mingi sana. Nilipomimina ile chumvi na nikachora ishara ya msalaba kama ulivyotuelekeza baba.
Ndiyo.
Asubuhi naamka nakuta mlangoni kwangu kuna mjusi amekufa, hana kichwa.
Hapo yule aliingia kazini. Shua.
Bahati mbaya sikuwa na simu yangu kubwa imeleta shida, siwezi kupiga picha.
Si yule mzee wa upanga.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa hilo. Mwezi wa 9, kipindi cha wanafunzi wanajiandaa na mitihani, nilifika mahali hapa siku ya Jumapili, ikawa ni siku ya asali. Hiyo asali baba, ulisema yeyote atakayechukua hii asali umeshaitamkia maneno yote. Atakayekuwa anaenda kwenye interview, kwenye mitihani, mambo mazuri yatafuta kupitia hiyo asali.
Ndiyo.
Basi mimi nikachukua hiyo asali nikaondoka nayo. Kuna kijana wangu alikuwa anamaliza la 7, anajiandaa kufanya mtihani. Ilikuwa siku ya Jumapili, Jumatano mtihani. Nikamlambisha ile asali asubuhi.
Samani kuna
Namshukuru Mungu sana. Yule kijana wangu alikuwa anapata wastani wa BC. Namshangaa Mungu wa mahali hapa, amepiga A zote. A.
Shangilieni Bwana. Zote.
Zote baba.
Hakubakiza hata moja.
Zote, yani zote A plus.
Alikiuka mtihani na mwalimu.
Namshukuru Mungu.
A plus.
Namshukuru Mungu sana wa mahali hapa. Hii madhabahu inatenda baba.
Siongera sana. Haleluya.
Amen.
Mbarikiwe sana.